Tia nia yako, ongea na Mola wako, ongea na Mungu wako, mwambie Rabbi, nimesimama katika hii ardhi yako, hakuna aliyeiumba isipokuwa wewe. Huu mchanga ninaokanyaga ni shahidi kwamba leo nimesimama katika muda huu na wakati huu. Huu mchanga ninaokanyaga ni shahidi kwamba kilichonileta hapa ni shida na matatizo. Mwenyezi Mungu, hakuna msaada isipokuwa msaada wako, hakuna uwezo isipokuwa uwezo wako, hakuna rehema isipokuwa rehema zako, hakuna nguvu isipokuwa nguvu zako. Wewe ndiye usiyeshindwa na jambo, wewe ndiye mfalme wa wafalme. You are the king of kings. Mwambie Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mfalme wa wafalme. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe pekee ndiye tunayekuabudu na wewe pekee ndiye tunayekuomba msaada. Mwambie Mwenyezi Mungu, nanyanyua mikono. Mikono hii pengine inaweza ikawa sio safi mbele yako. Mikono hii pengine imeshakamata viharamu vingi kuliko vihalali. Mikono hii pengine ishakula viharamu vingi kuliko vihalali, lakini bado ninainyanyua ya Rabbi, nahitaji rehema zako. Nimpelekee nani? Nimlilie nani? Nimnyanyulie nani isipokuwa wewe? Wewe ndiye Mungu wangu na mimi ndiye mja wako. Nani nimlilie? Nani nimnyanyulie mikono hii isipokuwa wewe ya Rabbi? Shusha rehema zako katika hii mikono. Sema na Mola wako, sema na Mungu wako, mshtakie Mwenyezi Mungu. Usitake kuomba, wewe omba, hata ikibidi kuomba mara 10,000, wewe omba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Unapomwomba anajua kuna mja wangu kweli ana shida, kuna mja wangu kweli amekwama, kuna mja wangu kweli amekwazika, na kweli anahitaji msaada wangu. Hebu muombe Mola wako, alafu angalia nini anaenda kufanyia katika maisha yako. Umeshafanya kafara wewe ya kutoa sadaka yako, umeshajinyima wewe kwa kutoa pesa yako ambayo ulitafuta kwa jasho lako, na ulitoa hiyo kwa imani, ulitoa hiyo kwa sababu unaamini Mungu yupo, ulitoa hiyo kwa sababu unajua hiki ninachokitoa Mwenyezi Mungu anakiona. Hebu mwambie Rabbi, nimetanguliza sadaka yangu mbele yako, iende ikafanye kazi yako ya dini. Ya Rabbi, ile ni jasho langu, ya Rabbi, zile ni nguvu zangu, ya Rabbi, hii ni taaluma yangu, ya Rabbi, ile ni akili yangu. Nakuomba ya Rabbi alamin, mikono hii nainyanyua mbele yako Mwenyezi Mungu, unipokee. Mola wangu nipokee, Mungu wangu nipokee. Ndiye Mwenyezi Mungu, ndiye Mola wako, mshtakie shida zako, mwambie ya Rabbi, ninarogwa mimi, mwambie ya Rabbi, sifanikiwi kwa sababu ya ila za wanadamu. Nimshtakie nani isipokuwa wewe? Wewe ndiye hakimu wa haki. Mwambie ya Rabbi, ninadhulumiwa na anayenidhulumu ni binadamu kama mimi, tena wewe ndiye uliyemuumba. Nimshtakie nani wakati wewe ndiye hakimu wa haki? Duniani kuna mahakama, mahakama za duniani zinahukumu kwa mujibu wa sheria, lakini mahakama yako ya Rabbi inahukumu kwa mujibu wa haki. Nakuomba ya Rabbi, rudisha haki yangu kwangu. Mwambie ya Rabbi, mashaitani wamenidhulumu haki yangu ya kuwa na afya, wachawi wanadhulumu haki yangu ya kuwa na maendeleo. Ya Rabbi, nakushtakia wewe kwa sababu na imani mahakama yako ndiyo mahakama ya haki. إلى حضرة النبي المصطفى صلى Allah عليه وسلم الفاتحة.
بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sote tunyanyue mikono juu, sote tumshtakie Mwenyezi Mungu, sote hapa tunahitaji msaada. Sisi ni waja na yeye ndiye Mungu, sisi ni viumbe na yeye ndiye Muumba. Hebu tumpelekee yeye sasa shida zetu, tupeleke faili ya matatizo yetu katika meza yake ya hakimu wa haki, alafu tuangalie nini Mwenyezi Mungu anaenda kufanyia. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأضحك.
Mungu atukubalie dua zetu. Utoke hapo ukienda nyumbani kwako kuwa na imani kwamba nimempelekea Mwenyezi Mungu shida zangu na Mwenyezi Mungu atazifanyia kazi. Kesho tuwahi mapema, tuna mengi ya kuelezana, lakini.